Kwenye maisha kuna mambo mengi sana ambayo tunakutana nayo, hasa wakati ambapo tunapambania ndoto zetu. Sasa tunapokutana na changamoto mbalimbali, mara nyingi wengi tunatamani kukata tamaa, kurudi chini na kuona kuwa hatutaweza kuendelea. Lakini kiuhalisia na kiukweli ni kwamba uvumilivu ni muhimu sana tunapokuwa tunafanya hizi kazi zetu za kujitafutia riziki. Hakuna kitu kinapatikana kirahisi. Hata ukiwauliza watu ambao wamefanikiwa kwa namna moja ama nyingine, wamepitia shida nyingi sana. Mimi nimekuwa mara nyingi nikiwauliza sana watu waliofanikiwa, nikipata nafasi ya kukaa nao huwa natamani sana kujua changamoto zao. Yaani sitamani sana kujua mafanikio yao, kwa sababu mwisho wa siku kama siyafanyii kazi naona hata hayatanisaidia. Nikiuliza zile changamoto ambazo wamezipitia mpaka kufikia hapo walipofikia, na mimi inanipa nguvu kwamba kumbe hata mimi kama nipo katika wakati huu, kesho na kesho kutwa na mimi naweza nikapiga hatua. Kwa hiyo unapokutana na watu waliofanikiwa, usipende sana kufurahia tu kuona wana mambo mazuri ambao wanayafanya. Tamani pia kufahamu upande wao wa pili, kwamba uliwahi kuanguka, ulianguka mara ngapi na kwa nini ulianguka, na ulipoanguka uliinukaje. Ni vitu vitakusaidia sana wewe kuendelea mbele, kwa sababu utaona kwamba changamoto unazopitia wewe kumbe ni za kawaida, hata kama unaona ni kubwa sana, kwamba kumbe kuna watu walipita na inawezekana wamepita zaidi ya kiwango ambacho wewe unapitia au wewe ulipitia na wakaweza kupiga hatua. Vitu ni vingi kwenye hii dunia. Hata barabarani tukiwa tunatembea, hatuwezi kutembea tukutana na tambarare moja kwa moja. Kuna mahali tunakutana na milima, kuna mahali tunashuka mabonde, kuna mahali utateleza utaanguka, lakini ukianguka usilale moja kwa moja. Wewe inuka uendelee mbele. Mimi huwa nasema kila siku, haya maisha bwana, kila mtu ana story yake. Kila mtu ana story yake, na hizi story tunazokutana nazo ndizo story ambazo tutaenda kuzisimulia huko baadaye. Usipojifunza kupitia historia za nyuma, unafikiri utajifunzaje? Au wewe utakuwa na shuhuda gani baadaye? Utashuhudia nini? Ni lazima kuna vitu utasema, jamani, nimefanikiwa hapa lakini nilipita huku, nilipita huku, nilipita huku. Au usipoanguka utajuaje kama watu wanaanguka? Utaanguka hata kama utaumia, utainuka, utaponya kidonda chako, utaondoka. Makovu mengine tunayoyapata au majeraha tunayoyapata huwa tunaita makovu ya thamani. Tunaita makovu ya thamani kwa sababu kupitia makovu yale tumefika mahali tumeweza kupiga hatua. Kwa hiyo najua vita ni nyingi, najua changamoto ni nyingi, najua watu ni wengi wanaokuzungumzia kwenye unachokifanya, kukuvunja moyo, kuhakikisha safari yako inakufa. Lakini usithubutu kukata tamaa hata siku moja. Jifunze uvumilivu. Vumilia unachokifahamu. Japokuwa tunasema uvumilivu saa nyingine sio unavumilia kitu unaona kabisa hapa hichi kitu siwezi kwenda kufanikiwa, wewe unasema tu unavumilia. Hapana. Jifunze kuvumilia kwenye vitu ambavyo unajua kabisa hichi kitu kesho na kesho kutwa kitakuja kunisaidia. Hizi changamoto unazopita ni vile tu nazidi kukomaa, nazidi kujenga misuli ya ukomavu. Ukiwasikiliza watu ambao wamefanikiwa wanakuambia jenga misuli ili uwe imara, ukomae, uweze kubeba wengine. Usipokomaa manake wewe hutakuwa msaada kwa mtu mwingine. Kwa mtu ambaye amekomaa sawa sawa, ana uwezo wa kumshauri hata mwingine kwamba pita hapa, nenda hapa, achana na hili, hili nalo litapita, kesho na kesho kutwa utakuja kufanya vizuri kwenye maisha yako. Nikutakie kila laheri na nikutakie mapambano mema. Usithubutu kukata tamaa. Kukata tamaa ni dhambi. Jifunze uvumilivu, hasa ukiwa unavumilia kile kitu ambacho wewe unajua kesho yake kitakuja kuwa mwanga mzuri kwenye maisha yako. Asante.